Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri wa kurejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na ukawa bado ukawa subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo kikosi cha Yanga kimeendelea kujinoa vyema kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa mwisho wa wiki hii, ambapo Yanga wanaendelea kufanya maandalizi, lakini pia wanasema kwamba utakuwa ni usiku wa kisasa ambacho watabidi waeleze US Monastir wala hawa ilikuwaje wakapata ushindi wa goli 2 dhidi ya Yanga katika dakika chache na kuweza kuibuka vinara katika mchezo wao wa kwanza. Kikosi cha Yanga kimeendelea kuonesha nidhamu ya juu katika michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa maana walikuwa wakibezwa zaidi kwa upande wa experience, lakini ubora na ukubwa wa wachezaji ambao wako ndani ya kikosi hichi umewafanya waendelee kung'aa zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka sasa wameendelea kuwa katika nafasi nzuri ambayo wanaitafuta tiketi ya kufuzu kuelekea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Kocha mkuu amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu na wachezaji umeendelea kuongezeka, lakini pia hali morali pamoja na nguvu imeendelea kuwa kubwa kwa wachezaji kuanzia mentality, physical, lakini pia action zao katika kuhakikisha wanaishi katika vile vitu ambavyo tunaamini vitakuwa na faida zaidi katika mchezo wetu ambao uko mbele, mchezo ambao ni wa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unatarajiwa kupiga weekend hii. Tunaamini wachezaji wetu wataenda kufanya vyema kama ilivyokuwa katika michezo miwili ya uwanja wa nyumbani. Kumbuka mpaka sasa kikosi cha Yanga katika uwanja wake wa nyumbani kimeendelea kuwa na desturi nzuri au kimeendelea kuwa na rekodi nzuri ambayo wameweza kuzitafuta pointi 6 zote na kuweza kuwa katika nafasi nzuri ambayo inawafanya waendelee kuwa katika nafasi ya pili kwa upande wa kombe la shirikisho katika kundi lao D, ambapo mpaka sasa wanaendelea kuonyesha ubabe huo. Kikosi cha Yanga kimeendelea kuweka wazi kwamba kinahitaji kuzitafuta pointi 3 katika mchezo wao wa mwisho kusudi kuweza kupata tiketi ya kufuzu kuelekea michuano kwa upande wa robo finali, ambapo itakuwa ni timu pekee kutoka Tanzania kwa upande wa kombe la shirikisho ambayo itakuwa imefika robo finali kwa msimu huu, kwa maana timu nyingine ziliweza kuondolewa, lakini Yanga tu ndio mwakilishi pekee kwa upande wa kombe la shirikisho ambaye mpaka sasa ameendelea kuipeperusha bendera katika uwanja huo. Lakini pia ameendelea kuzungumza kwamba bado kikosi kinahitaji marekebisho mengi na wanaamini yote wamefanyia kazi kuanzia mipira iliyokufa na lakini pia wachezaji ambao walikuwa na injury basi wameendelea kurecover na wanaamini wataendelea kufanya vyema. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji waliokuwa nje kwa muda basi wanaamini wataendelea kujiandaa vyema, kwa maana bado wameendelea kuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa mwisho wa wiki hii, ambapo itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia msemaji mkuu Ally Kamwe amezungumza na kuweka wazi kwamba anachokihitaji sasa hivi ni kuhakikisha mashabiki wanajitokeza katika uwanja, hivyo kazi yake ni kuhakikisha anawapa hamasa na kuwatia nguvu mashabiki na wapenzi wa soka ambao wapo tayari kuisupport klabu ya Yanga katika mchezo huu, kuhakikisha wanajitokeza na kuendelea kuwashawishi mashabiki wengine wengi ambao wapo nje ya nchi kuendelea kuisupport klabu hii. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mashabiki ni wachezaji namba 12 ambao wamekuwa wakiwapa nguvu zaidi wachezaji wa Yanga katika michezo ya kombe la shirikisho, hivyo anawaomba tena waendelee kujitokeza kwa nguvu, lakini pia waendelee kuonesha morali kwa ajili namna gani wanaendelea kuwasupport wachezaji wao katika mchezo wao wa mwisho ambao utakuwa ni mchezo wa kufa na kupona, kuhakikisha wanaitafuta tiketi ya kufuzu kuelekea upande wa robo finali kwa upande wa kombe la shirikisho barani kwa mwaka 23 kuelekea 24 kwa kikosi cha Yanga katika msimu huu ambao kimeweza kutoa ubingwa msimu uliopita, lakini pia kuweza kufika hatua hii, lakini pia wakiendelea kuongoza msimu huu, wakiendelea kuongoza ligi kwa upande wa Tanzania hapa Tanzania bara. Cedric Kaze pia amezungumzia wachezaji ambao wataendelea kukosekana, lakini pia amefurahishwa na kuweka wazi kwamba Bernard Morrison tayari amerejea kikosini na ameshaanza kufanya mazoezi ambayo anaamini yatakuwa na faida, kwa maana kurejea kwa Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa uwanjani. Kwa hiyo tunaamini ataendelea kutupatia kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwake, kwa maana mpaka sasa alikuwa akiendelea kuonesha ukubwa wake katika michuano hii. Aliweza kutupatia assistance nzuri, lakini pia alikuwa anaendelea kutupatia kile kitu ambacho tunakihitaji sisi kama benchi la ufundi kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Lakini pia hata tulivyoelekea kombe la shirikisho hajaweza kupata mchezo wote wa kwanza wa kucheza nao, lakini tunaamini kurejea kwake bado kutaendelea kuwa na nguvu, lakini pia unaendelea kuwapa morali wachezaji wengine hata mazoezini kuona kwamba wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, kwa maana wachezaji wanapokuwa injury inakuwa ni changamoto, lakini wanapokuwa wako fiti basi inaendelea kuwapa nafasi nzuri ya kuendelea kujipanga na michuano hiyo kwa upande wa shirikisho. Lakini pia amezungumza kwamba wanaamini wataenda kufanya vyema, kwa maana maandalizi walioyafanya yanaweza kuwapa matokeo mazuri, kwa maana Mazoezi makosa ambayo waliyafanya katika mchezo wa kwanza, lakini pia wamepata wasaa wa kumsoma vizuri namna gani wanakuwa wakicheza US Monastir, lakini pia namna gani wanashambulia, lakini pia weakness pamoja na strengths iko wapi, na kuhakikisha zote hizo wanazifanyia kazi kusudi kuendelea kujitengenezea nafasi nzuri katika mchezo wao wa marudiano ambao unatarajiwa kupigwa katika weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, ambapo Yanga wataendelea kuzitafuta alama tatu katika mchezo huu, ambapo itakuwa ni alama za kuendelea kuwapa nafasi ya kufuzu kuelekea michuano hii kwa upande wa robo finali. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kiko nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza kishikiliwa na US Monastir. Endapo Yanga atashinda mchezo wake wa mwisho atakuwa sawa pointi na US Monastir, kwa maana wote watakuwa na pointi 10 na wote wawili watakuwa wamepata nafasi ya kuqualify kuendelea na michuano hii ya robo finali kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye. Sina la ziada.